Basi baada ya hapo waliondoka wakafika porini huku. Kuna kitoweo walikuwa na kichoma. Chali yangu anawaza atakubaliwa. Babake na binti atamprove, atakubali kwamba kitu chochote kitokee kati yao. Basi binti alienda kuchezesha ile midoli kutengeneza ka story fulani cha mapenzi kati yake pamoja na bwana mdogo ambaye anamuita Jingeri.
秋风雨，
Alitengeneza kitu kama kanyimbo fulani. Kanyimbo cha kimtindo kalichokuwa kati yao,
红
ama kuweza kumwaminisha
人
nini ambacho kinaweza kutokea.
应声中，宝钗分桃叶渡，烟柳岸南浦。
Kanyimbo kalikuwa cha kusikitisha kidogo. Binti anambia Jingege, umesikia kanyimbo? Yote ni kutokana na kile ambacho alikiona. Akaambia bila shaka mambo yatakuwa yamekuendea vizuri. Mimi naamini kwamba mambo yote tutakubaliwa tu. Jamaa analia se. Analia, story ilikuwa inasikitisha na kanyimbo kalikuwa cha kusikitisha. Pamoja na yote ambayo ameyafanya, bado hawana imani kama babake na binti anaweza akawakubalia wao wakao pamoja. Kwa maana babake na binti alishakataa siku nyingi tu, na ndio maana alikuwa anampatia nafasi yule bwana mkubwa, yani yule bwana mdogo ambaye alikuwa ni mtoto ama mjomba wa Mr. Chura.
只希望
Anasema kwa sababu ilikuwa hivyo na kwa sababu mambo yalishajitokeza kwa njia hiyo, basi sina wasiwasi.
这里永远都不会。
Lakini sitakubali kurudi nyuma kirahisi rahisi. Nitakachokifanya ni kwamba nitachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kuweza kurudisha kila kitu kikae kama jinsi ambavyo nataka mimi. Babangu atake asitake, lazima akubali tu. Lazima akubali. Babake na binti atake asitake, atakubali tu kile ambacho binti anataka pamoja na Jingege. Mzee lazima akubali. Asipokubali ina maana kwamba bado analeta tofauti. Jomba anampenda sana binti ase. Atafanya nini? Atafanza aje? Wanasemaga hivyo. Binti ni mtu wa pekee kwake. Basi walipanga watakuwa na safari ya kuelekea kisiwani kule, sehemu ambayo babake na binti anapatikana. Wakiwa hapa, Jingege alikuwa amechukua mizigo yake, kuna mahali atakiwa kwenda kwanza kabla. Ghafla kuna bwana alikuja na farasi.
请问你是郭靖少侠吗？正是。
Kuna taarifa alileta kidogo bwana.
啊，赵一
Akaambia kuna ujumbe kwa ajili yako huu hapa. Akaangalia hii. Hii anaikumbuka, akasema oh, basi asante sana. Poa poa. Hii karatasi nafikiri wewe mwenyewe unaikumbuka. Hii hiyo kitambaa unaikumbuka hiyo vizuri. Tutajua mbeleni kidogo. Jamaa akasoma ujumbe uliokuwepo katika hiyo barua. Na hiyo barua imechanika kidogo kimtindo. Soma akafurahi.
如儿，
Rongweri,
8月初6 取消了。
angalia, babako atatukubalia. Walimu wangu si walienda kule? Kweli? Anasema usijali. Mungu wangu.
你自己看吧，你自己看，快看。
我看不懂。
Hebu angalia vizuri.
托雷传信来说，
Anasema ndio hivyo, tayari kila kitu kishakaa sawa.
我也取消了，我们可以在一起了。如儿，
Ni furaha kwao sasa. Mwisho tutakuwa pamoja. Ndio, mwisho tutakuwa pamoja.
结拜时的信物。
Huu ni ushahidi, barua ya pekee ya ushahidi. Ndio, Jingege. Mwisho tutakuwa pamoja. Alimkumbatia binti kwa sababu mwisho atakuwa pamoja inasemekana. Jamaa akaletoa ujumbe kwamba babake na binti atamkubalia tu. Yeye atamuoa binti ambayo anamuita Rongweri. Lakini sijui kama kuna ukweli katika barua ambayo imeletwa. Haya. Basi leo upande wa pili katika geti huku, huyu jamaa pamoja na dadake walikuwa wanataka kuingia katika sehemu. Kumbuka wanatoka Mongolia.
你是郭靖？
Binti anasema sawa, mbona jamaa afiki mpaka sasa hivi? Kwa nini? Sema na uhakika, tusubiri kidogo au tuendelee huko ndani. Wao pia walikuwa wanamsubiria hapa. Ilisemekana kwamba chali yako atakuja hapa. Lakini ghafla mageti yakawa yanafungwa. Binti sema ngoja ngoja ngoja. Subirini.
阿成，
Ngoja kidogo tuingie jamani.
Ni askari walikuwa pale. Kuna mtu bado hajatoka, kuna mtu anaitwa Jingege. Wao walikuwa wanamsubiria ya nguo.
是有事来不
Anasema alisema atafika tu muda sio mrefu. Kwa hiyo tunaombeni askari msitufanyie kitu kama hicho.
来了。
Tunaombeni msaada wenu.
我这
Geti linafungwa ise. Askari wanafunga geti. Hii ina maana kwamba Tingege hatakuja pale. Sasa Tingege hakujua ni mchezo gani ambao alikuwa amechezewa. Kwa hiyo ile safari akawa amesahau kule alikokuwa anaenda.
按照你的郭靖一下
Mheshimiwa, nimefanya kama vile ulivyoweza kuniagiza kwa sababu ilikuwa ni amri yako.
回马，
Kwa hiyo nafikiri kwamba utafurahi sana. Akamwambia kweli?
我们这第一步计划成。
Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri. Ndo manake.
你现在人在哪？
Vipi, kuna shida gani?
去往桃花。
Akaambia michakato yote nimeiweka sawa.
你下去吧。
Safi sana.
是。
Ni vizuri kama michakato imeenda vizuri. Akafurahi kwa sababu ya nguo ama Tingege ni adui yake. Jamaa wangu anaweka kinywaji kwake, anaweka kinywaji na sehemu nyingine akimaanisha kwamba ile picha iko pale yule demu wake. Kunywa na wewe hii. Mimi na wewe ni wapenzi milele, hatuwezi kuachana kamwe.
天下
Hakuna mwanamke mwingine atakayenishawishi kuwa na wewe kamwe. Piga cheers, yeye anakunywa. Mfalme mdogo jinga hili lana sumaka. Sasa upande wa pili katika sehemu hii, babake na binti alikuwepo hapa, yuko na yule binti kichaa yule, anamfundisha fundisha baadhi ya mambo.
不是这样的
Anasema kama unataka kujua kuandika lazima uconcentrate na kile unachotaka kukifanya.
啊！
Hebu leta, angalia herufi hii, nataka uichore hii herufi hivi hivi.
看到没有？
Jaribu, ni rahisi tu, kwa sababu kuchora herufi kama hii ni kitu rahisi.
中间是
Hebu ngoja, aibiebia da,
又错了。
we vipi?
你怎么连个曲字都写不出来？
Ni lazima uweze kufanya kitu kutokana na mantiki yenyewe.
我的
Sasa mimi siwezi, lazima uweze. Sasa nitaweza. Mara akajifuta akajipaka. Mungu wangu, kichaa ni kichaa tu siku zote. Mzee kaona hapa balaa ninalo.
你怎么生了这么个傻？
Sasa najiuliza ni kitu gani alifanya huyu binti mpaka akawa hivi?
爷爷，我不想再写了。
Mimi nitajua tu kusoma.
不行，今天
Haya, endelea kufanya practical ya kusoma hapo, yaani kujifunza.
啊！
Sasa ina maana mimi nitakaa hapa hapa tu. Mara huyu bubu amekuja akaleta taarifa kwamba kuna wageni wako, ni waruhusu waingie au vipi? Anasema wageni wangapi?
我没工夫，人等见。
Okay, basi unaweza kuwaruhusu tu bila mashaka.
啊，
Baada ya hapo kuna ujumbe ulikuwa hapa, akaletewa ujumbe. Tupa ile barua.
怎么还没完？
Mambo gani haya?
我还怕全
Kama ndivyo wanavyotaka basi mimi nitawaonyesha.
场。
Haraka sana, hebu rudi kule. Mzee anaonekana ujumbe alioletewa ulikuwa mbaya kidogo. Wakati hawa wanafika hapa, ni wale mamasta wao ndo wanafika sasa hivi. Wakati kule ujumbe ulisharudishwa kwa bwana mdogo ya nguo kwamba tayari hao wamefika na wamerudisha ujumbe, wametuma ujumbe kwamba babake na binti amekubali. Muona mambo huyu? Hao wenyewe ndo wakawa wanafika saa hizi.
六，
Wanamkuta yule kichaa sasa.
这不是
Wewe wewe na wewe.
奖金可以数到6了。
Vipi?
我才不是。
Ha, mimi sijaona hata handsome zaidi yote.
你家黄岛主呢？
Yupo handsome wetu ndo hujui.
谁是黄岛主？
嘿，
还说自己不傻，连黄岛主是谁都不知道，可怎么办呢？这个小傻瓜。
Ah, handsome katulia yuko bwana.
你就是东
Ah, wewe kwanza kakidevu chako haka cha ajabu ka baby.
小顾，
Ah, bro, kuwa makini. Usimwamini tu mtu kirahisi rahisi.
好，带你来桃花。
Alafu na wewe shakwa.
他人呢？
Uwa makini na utulie tulie.
爷爷，
Kaambia, ah, unaona wivu eh?
爷爷，
Sio wivu. Ah, nishaelewa. Ananionea wivu. Mimi mrembo zaidi yake, lazima anionee wivu. Shaku
我没有功夫跟现代人的见面。
akaambia mnajifanya mna kung fu, lakini nyewe wote ni mabata tu mbele ya mwalimu wangu. Wewe Wewe anatuita mabata sasa, akamwambia tulieni. Kwani nyinyi hamjui kama ni kichaa huyo? Kweni wapole. Sasa mwalimu wa walimu alikuwa ametulia kutokana na ujumbe ambao aliupata. Kwake alihisi kama ni dharau kubwa sana. Alimtuma kijana wake ambaye ni bubu kwenda kuchunguza, yeye tu ndo anaelewana naye vizuri. Akamwelekeza fresh tu. Mwalimu akagundua, akasema ni Gojin.
蓉儿独自一个心伤。
Ina maana mwanangu Rongweri pia atakuwa uko hatarini kwa sababu ya Gojin. Hajui kwa nini.
我爹知道你不回蒙古了，的。
Sasa Gojin yeye yuko huku na binti kwa sababu tayari wameshajipa imani kwamba babake na binti amewakubalia na ujumbe wameshapata. Kumbe binti pamoja na Gojin hawakujua kwamba pengine kuna mtu anawawekea wao mtego ambao hawajajua mtego huo kwa sababu gani anawekewa.
想必已经解开你爹和全真七子的误会了。
Gojin anasema walimu wangu nawashukuru sana. Kwanza wamekwenda kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu.
我们也不会怕。
Kukubaliwa mimi ni ishara kubwa sana kuona kwamba nami basi walimu wangu wananijali, wananiheshimu.
师傅，师傅，
Mwalimu, mwalimu, mzee Mahmud Saeke. Hala? Nyinyi si mlikuwa mnaenda kisiwani nyinyi? Mbona?
啊，你给我说，
Ndio mwalimu. Lakini tumepewa barua kwa sababu pia mimi nilitakiwa niende ka Mongolia. Baba yangu na binti kakubali. Kakubali.
华东公主
Ila mna uhakika gani? Bado hamjapata uhakika kama kakubali. Amesema ameshakubali bwana. Tuna uhakika kabisa kakubali na ndio maana tunasema hivyo. Unafikiri tutasema kitu ambacho hatukielewi?
什么人啊？
啊，大侠啊，
Anasema una uhakika gani? Aha. Wewe ndio unasema hatuna uhakika, lakini sisi tunasema kwamba uhakika upo.
不啊，
Babake na binti katukubalia.
我在码头上看见他啊，可是
Aha.
可是什么？
Sasa mwalimu akapatwa na machale kidogo, labda kuna mtu anaweza akawa anawachezea michezo ambayo sio sahihi.
这喊着什么？
Lakini kuna wakati mnatakiwa kwa makini, kwa sababu safari ya kwenda kule ni mbali zaidi. Tumieni akili. Mnafikiri wale walimu watakuwa wamefika kwa mapema kiasi hicho na kutuma barua? Na huyo aliyoleta barua atakuwa ametumia muda gani kuja huku? Ha?
是啊，
Mbona kweli kama inaingia akilini?
怎么不说出？
Ina maana mnataka kuniambia walimu wangu watakuwa hatarini?
大侠，
Anasema pengine wanaweza kuwa hatarini.
知道
Huyu mtu anaweza akawa anawachezea mchezo huku na huku.
怎么办？
Lakini mwalimu, hasa nifanyaje?
别急别急，
Tulia tulia sasa, tulia, wacha kuwa na haraka.
我去找看，
Elekea huko kisiwani haraka sana ili ukapate uhakika, ujue kitu gani ambacho utakifanya kumsaidia ama kuweza kusaidia kile ambacho tunakifanya.
到底是怎么回事？完了，大老叫花可没什么办。
Wewe elewa tu ninachokwambia, mimi niko sahihi kwa sababu waga sipendi kukosea kosea hovyo. Dogo akapiga mahesabu, walimu wake watakuwa hatarini kweli. Hata binti akapiga mahesabu haraka haraka akagundua kwamba wale walimu sita watakuwa hatarini. Wanawahi. Da. Walikamata jahazi haraka haraka kuwahi. Unaambiwa kwenye hicho kisiwa uaga baba yake na binti peke yake ndio mtawala katika maeneo hayo. Wakaingia kisiwani. Walipofika hapa wakatulia kwanza, kwa sababu bado kweli hawana uhakika. Anasema kama baba akutoa ujumbe wa sisi kukubaliwa kweli, tutagundua, na kama baba ndo katoa ujumbe pia tutalijua kwamba ipi mbivu ipi mbichi.
难过，我连句重话，
Hatima yake tutaifahamu vizuri zaidi kutokana na kile ambacho tunakiwaza sisi.
那如果你的六位师傅
Binti anasema mimi najua kabisa kabisa mwalimu alichokuwa anaongea hakiwezi kuwa kina uongo, kutakuwa kuna possibility yoyote tu ya ukweli juu ya kile ambacho mwalimu ameweza kutushauri.
温柔，如果他们还是不相信，
Lakini ni vyema kama endapo kwanza tukatulia, tukaacha kuwa na haraka.
天下的人都愿
Kuwa na haraka kivipi sasa? Wewe unaongelea habari za kuwa na haraka, unajua maana yake?
你真的愿意为了我一个人，把他们所有人都舍弃吗？好，我不让你离开所有人，但你能答应
Ndio. Sio kweli tu. Lakini mimi najua kabisa babangu sio mtu wa aina hiyo.
我？
Babangu sio mtu wa aina hiyo.
当然
Jamaa akamshika mikono binti. Anaambia Rongweri, kama barua ile itakuwa ilitumwa na babako ni furaha kubwa kwetu.
遇到
Lakini kama haikutumwa na babako, hii ina maana babako naye kutakuwa na barua ambayo kapewa, ambayo barua itakuwa ni mbaya sana kwa upande wetu.
如 果你大我就不
Sasa sisi tujipe moyo tuseme kwamba baba atatukubalia kwa sababu ni babako wewe.
好了吗？
Ndio maana yake.
说，如果真的发生了呢？
Ndio sasa, lakini tufanyaje?
你在担心什么呀？
我也说不上来，就一直觉
Akaambia sasa hebu niambie wewe kitu gani ambacho unawaza kitakuwa kizuri.
得
Maana yake ni kwamba unapofikiria kitu kitakachokuwa kizuri unakuwa umejipa moyo juu ya kufanya kitu ambacho ni cha msingi.
师傅的脑袋还要难过。
蓉儿，你还记得在归云庄的时候吗？
Akaambia Rongweri,
师傅都坚决反对我跟你在一起，
kwa sababu tayari mwalimu amesanuka juu ya mtego.
但是他们看到
Kama utakuwa ni mtego wa kweli na amesanuka mwalimu wetu, basi atakuja kwa ajili ya kutusaidia kwa chochote. Mimi niko tayari kwa ajili ya kutaka kumshawishi baba yako atukubalie.
但他一口一句小妖女。
Binti anasema basi ni sawa, kwa sababu
蓉儿，我的几位师傅看起来虽然严
Rongweri, lazima tupange kitu gani ambacho tutaongea na baba yako.
菩萨心肠，
Baba yako najua ni mtu mkorofi na ni mtu ambaye siku zote si mtu wa rahisi rahisi kushindwa na vitu.
三师傅
Kama endapo tutaongea naye vizuri, basi tutapata uhakika juu ya kile ambacho sisi tunakifikiria na uhakika wa kile ambacho tunataka kukifanya. Nami nitakuwa nimefurahi. Walimu wangu pia watakuwa na furaha kubwa sana juu ya hilo.
他厨艺也很好，你们可以比一比，看谁做的好吃。
Anasema ni sahihi kwa sababu kila mtu anafikiria hivyo.
你就放心吧，
Mimi nakupenda.
我郭
Nataka kuwa na wewe popote pale nitakapokwenda. Saa nyingine hata nikiwa chooni natamani tuwe wote, lakini ni sehemu ambayo tu lazima mtu awe peke yake.
金哥哥，我们拉钩。
Jingaga, tuweke kiapo. Wakaweka kiapo. Anasema hichi ni kiapo. Mimi na wewe tutakuwa milele, tutaishi kama wapendanao, hatutaachana. Hakuna cha kututenganisha katika hii dunia. Basi wakaenda kwenye maua kule kwa kina binti. Binti anafahamu hili ni territory la kwao. Kazaliwa na kuishi huko, kwa hiyo anapafahamu vizuri zaidi ya mtu yote. Zunguka zunguka kweli na bwana mdogo ambao anamuita Jingege huku na kule.
好看吗，金哥哥？
Binti anazunguka anasema hii ndio furaha yangu ya maisha. Furaha yangu ya milele ni hii. Wow. Jamaa akiangalia mtoto namna hiyo, binti mrembo kweli kweli, anafaa. Yeah. I say. Wakazunguka zunguka, binti akawa anazunguka zunguka na furahi we. Maana mwisho wa siku furaha ndio inatawala. Chali yako akawa anamwangalia binti jinsi anavyofurahi. Papa namna hiyo. Ni vitu vya kawaida tu kwa wenzetu. Kama unataka na wewe fika Sumbawanga utakuta watu wanaopaa hivyo. Wako. Au nenda Mbeya Mbeya kule kule Jojo kule. Haya sasa. Tushapaa sana hivi. Tunajua kupaa, sio nyie mnamiliki paka mnaanza kujiona hamna kama nyie. Haya sasa.
金哥哥，
Jingaga. Twende huku. Ndo furaha ya Jingaga, ndo furaha ya binti. Furaha ya binti ndo furaha ya Jingaga. Zunguka huku na kule kwenye maua. Lakini kufika hapa kuna kitu kilimshtua sana Jingaga.
妈，
Kuna farasi alikuwa amekufa pale, na huyu farasi anaonekana mpaka kuvimba kabisa. Jamaa akasogea kumcheki yule farasi. Sasa anapomwangalia farasi vizuri anasema hapana, huyu farasi hawezi kuwa amekufa peke yake. Ina maana huyu farasi ni farasi wa Mongolia anavyoonekana.
腿也
Farasi huyu anaonekana ni farasi wa kutoka Mongolia.
你势必要知道。
Na anaonekana kafa kwa sumu.
那
Ina maana mwalimu atakuwa alikuwa sahihi kwa kile kilichotokea.
他可有灵性。
Ni kweli mwalimu atakuwa sahihi kwa kile alichokuwa anawaza. Yaani mzee Mahmudu Saiki atakuwa sahihi kwa kile alichokuwa anawaza.
三师傅，
Sasa tufanyaje?
金哥哥，
Jingaga, usihangaike. Anasema haiwezekani. Itakuwa yule mtoto mfalme yuko maeneo haya. Mtoto mfalme wa Mongolia kule. Wakazunguka mpaka kuangalia nini kimetokea.
难道不背
Walipofika hapa wakagundua kuna tofauti kubwa. Wakazama chini huku ndani kwenda kuangalia kitu gani kimetokea. Anafika hapa kukuta kuna mtu kapigwa beto yuko hapa. Aya, ni moja wapo kati ya wale walimu wake wale. Mmoja alikuwa ameshatandikwa beto. Wakati bado anaangalia angalia hii imevunjika hii.
怎么回事？
Haiwezekani.
怎么回事？
Mwalimu wangu kuja kuangalia, huyu naye huku kauawa se. Mwalimu mwingine huyu naye kafa. I say, nani sasa atakuwa amefanya hicho kitendo? Kwa nini? Sijui.
怎么会在他身上？
Binti anajiuliza ni nani kafanya hivi. Tena ni sumu inaonekana imewaua hao watu. Haiwezekani. Walimu wangu atakuwa ameuawa na babako. Binti anasema sina uhakika juu hili. Lazima tutafute ukweli. Sasa unafikiri nani atakayekuwa amehusika na habari kama hiyo? Mimi sina uhakika sana wala sijui ni kitu gani kilichotokea.
Kitu cha msingi zaidi, hebu tuende sambamba kabisa katika picha safi kabisa hii hapa ya ukweli, wanaita The Condor Heroes ama The Legend of Condor Heroes 2017, ikiwa ni katika episodi ya 85, 87, 88. Nasubiri mitamboni tukakague ukweli, tujue nani amehusika kwa nini.